Kwa bi harusi mtarajiwa, zawadi zangu ni tatu. Zawadi zangu ziko tatu kwako bi harusi. Jamani, pigeni makofi na vigelegele. Mbona mna wivu? Hii ni zawadi MC anatoa kwa bi harusi mtarajiwa. Sasa nikwambie kitu kimoja cha msingi kwenye hii zawadi. Utakokwenda kuishi, unaenda kuishi na jamii, jirani, marafiki, lakini ndani yake hata maadui wapo. Watakuja na maneno mengi kweli kweli. Sasa hicho kikapu kina chujio pia. Kila neno ambalo watakuletea lichuje, liweke kwenye hicho kikapu. Kila neno wanalokuletea lichuje, liweke kwenye hicho kikapu. Umenielewa bi harusi? Hiyo ndio kazi ambayo utakuwa unaifanya. Ukifanikisha kuendelea kuichuja, ndoa yako itabaki imara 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 kweli kweli. Usiwe mzungumzaji, wewe yapokee, uwe na yahifadhi humo katika maisha yako yote. Usilipokee kwa huyu halafu ukatoka unakimbia nalo unakwenda kuzungumza. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili. Zawadi ya pili. Naomba mawifi waje. Fungueni vinywaji vyenu. Fungueni vinywaji vyenu. Wape hiyo glasi. Haya. Mimina soda kwenye hiyo glasi. Inatosha. Mimina maji kwenye hiyo glasi. Zoezi hili tayari nimekosea. Tunatakiwa turudie. Ulianza kumimina soda, eh? Naomba uchukue soda yako kwenye hiyo glasi urudishie kwenye chupa. Na wewe naomba uchukue maji yako kutoka kwenye glasi yarudishe kwenye chupa yake ya maji. Wamesema haiwezekani. Wamesemaje? Hivyo ambavyo mmeshindwa kuyarudisha maji na vinywaji vyenu vikatenganishwa, ndivyo ambavyo mnatakiwa kushindwa katika kuingilia ndoa ya kaka yenu. Zawadi ya tatu kwako bibi harusi. Unakoenda kwenye ndoa utakutana na chumba chenye kuta nne. Tafsiri yake, kila jambo utatakiwa kulifanya ndani ya zile kuta nne. Utapaswa kuwa msiri wa mambo yote ambayo yanaendelea kwenye ndoa yako. Usije ukatoka umeachiwa shilingi 2000 ukakutana na rafiki yako anasema mimi huwa naachiwa 20,000. Unaanza kuharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Sasa ili usiharibu, ni lazima ubaki na siri ili watu wengine wasijue nini kinachoendelea kwenye ndoa yako. Ukishindwa kutunza siri za ndoa yako, siri za familia yako, jambo lifuatalo litatokea. Jambo lenyewe naomba nilioneshe litakalotokea baada ya wewe kutokuwa msiri, mlopokaji, ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu. Mke wa mimi ana siri sana, ndivyo alivyonivalisha. Ana siri sana, ila mimi kwa umbea wangu nimeitoa siri, nimeyaweka mambo wazi.
Na hata najua ningekutana na binti yoyote kwa smart niliyokuwa nao, asingeweza kujua kwamba shati nililovaa limechakaa kiasi hiki. Na angejua huyu jamaa nikimuomba hata laki hapa anaweza kunipa, lakini kumbe nimeshindwa kununua hata shati la 10,000. Ndio maana nimekuja. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wapendwa, tuendelee kutunza zile kuta nne za nyumba zetu. Mungu awabariki sana.